Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni mafanikio katika utoaji elimu katika halmashauri ya mji wa Babati. Moja kubwa, halmashauri imeendelea kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kwa shule za msingi na sekondari kwa miaka 5 mfululizo. Halmashauri imekuwa ikishika nafasi ya kwanza. Lakini la pili, halmashauri imeweza kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi wanaofanya vizuri katika mitihani ya msingi na sekondari. Fanikio la tatu, halmashauri imeendelea kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa kujenga miundombinu katika shule kwa kushirikiana na serikali kuu na wadau wengine wa elimu kama vile MCDO ambao wako hapa vile vile, kuna wenzetu wa FIDA pamoja na KOSITA. Mwingine, halmashauri imeendelea kujenga shule mpya za msingi na sekondari, na ili kupunguza changamoto ya umbali wa wanafunzi, kuna maeneo mengine wanafunzi wanakaa mbali na maeneo ya shule. Kwa hiyo tumeendelea kujenga shule za sekondari na shule za msingi. Mafanikio mengine, halmashauri imefanikiwa kulipa stahiki mbalimbali za walimu zikiwemo nauli wakati wa likizo, fedha za uhamisho, kusafisha mizigo kwa wale ambao wamestaafu, na of course wanaendelea kulipwa arrears wale ambao wanadai arrears. Sehemu inayofuata, mheshimiwa mgeni rasmi, ni sehemu ya changamoto ambazo zipo. La kwanza, tuna uhaba wa vitabu hasa vya sanaa na lugha kwa shule za sekondari. Kwa upande wa shule za msingi tumepokea vitabu hivi karibuni. Kwa hiyo bado upande wa sekondari kuna changamoto ya vitabu na miongozo kwa shule za msingi. Na sehemu ya utatuzi, serikali imeendelea kusambaza vitabu husika mashuleni kumaliza tatizo hilo, na hivi karibuni tumepokea katika shule za msingi vitabu kwa masomo yote. Sehemu ya pili ni umbali wa kutoka shule na makazi ya watu. Kama nilivyosema, kuna wanafunzi wengine wanakaa mbali na mazingira ya shule, na halmashauri imeendelea kujenga shule mpya za msingi na sekondari. Na changamoto ya tatu ni upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi katika shule za sekondari. Na sehemu ya utatuzi, walimu waliopo wamegawanywa kwa usawa katika shule zetu. Tumeendelea kutatua changamoto hii kwa kuwatumia walimu wanaohamia au kwa ajira mpya.